Ngendembwe za kwetu.
Kwa nini Saumu unajiamini hivi lakini?
Najiamini kwa kuwa mimi mtoto wa kike, hamna anayenishinda hata mmoja.
Mashauzi kidogo.
Yaani kama yote.
Mashauzi kidogo.
Kama yote. Kule kwetu Buza kwanza, yani ninaogopeka vibaya mno, sikufichi shoga yangu.
Kwa nini?
Yaani awe mtu mzima, awe mbibi, awe mbabu, awe kijana.
Kwa nini?
Uwe mchawi, uwe mwanga, yani utakapo, yani bora uniseme mwenyewe niwepo. Niambie ili umekosea mwanangu, fanya hivi na hivi, kuliko natoka wewe ndo unalamba kisogo, nikirudi kazi unayo.
Ehe.
Na sipendi kukaa kwanza kusema kitu kiongee wewe, uje unigeuke mimi ndo nimekifanya.
We.
Shoga yangu nilimfanyia mtu kitu, tena shoga yangu kabisa, jirani hapo na hapo.
Usiniambie.
Aya, unauliza Buza nzima ananijua, tumekaa tunaongea.
Ilikuwaje?
Tunamsema mtu, kumsema mtu wale watu tena amewashinda yule mtu anaona siku hizi yeye matawi anazidi kung'aa. Wakaenda kumfikishia habari. Bwana Somo kakwambia hivi na hivi na hivi na hivi. Wakati yale maneno ameyasema wao. He, sikio niko nyumbani na mbwa shoga yangu naletwa Kigoma. Nikamwambia naletwa Kigoma? Nikamwambia nashukuru. Nikakaa nimetulia tuli, naona Kigoma kinakuja, sare sina, nikamwambia msinitanie. Nikamtoa mtu kaanga tena mimi Kigoma. Hii shughuli ilikuwepo kwangu, lakini alileta hii shughuli tena kumfika kwake kama masiara. Kitu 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 Kigoma mpaka kwetu. Mamangu alikuwa yupo. Tumekicheza pale. Baada ya ai,
Na wewe mwenyewe muhusika. Mbea ulokuja kusutwa.
miuno kama yote mbele alikuja kusuta, lakini nimeikatika mbele zao. Baada ya hapo sasa shoga yangu nikakichukua kile Kigoma mpaka mtaani kwao. Nikaambia shoga yangu, sasa nyinyi wote mlokuja na Kigoma kwetu, kaeni hapo niwape, yani niwape kuanzia A mpaka to Z. Waliishiwa nguvu, unajua waliishiwa nguvu.
Unaambiwa mwanamke umbea na kusutwa sunna.
Yaani sio suna, yani kusuta hadi farazi, maana suna ile kidogo, farazi na kwa nyingi.
Kwa hiyo likakushuka ama likukushuka?
Alikunishuka kwa kwani niligeuza nikalipeleka kwao. Baada ya hapo sasa nilichokifanya, nikaagiza watu tukachangishana mkungu wa ndizi, mwenye hela kununua mchele tukampikia kabisa. Yaani kitu tulichomfanyia pale hajaamini mpaka leo hatuongei. Na masinzi tulimwagia, mchele tulimwagia, ndizi tukamwekea ndani kwake.
We. Kwa hiyo baada ya hapo umbea mliacha ama mliendelea?
Hamna alioacha umbea, yani bado anaendelea kuchokochoka na mimi ndo konki wao mtaani.
Kwa hiyo wewe ni konki wa umbea kule Buza.
Unauliza na hawezi kuja kunisuta, wananiogopa nina maneno, yani anakuambia hapa madogo.
Ulishawahi kuwafitinisha wangapi?
Hadi mke na mume wake, mke kaenda kuchipuka, mimi nikaja kumwambia mwanaume, mwanaume nikatoka naye.
Saumu utafuta kupigwa.
Anipiga nani?
Saumu utapigwa.
Najiamini na mwili wangu, mtoto wa kike, hamna anayeniweza hata mmoja. Kama yeye ananimudu tulianzisha.
Kwa hiyo ukapata faida gani ulipoenda kwenda kumsutisha mwana wa mwenzio?
Baada ya kupata pale nikaonekana mimi ndo superstar, najua kuchamba, najua kumwambia mtu ukweli, wakati mimi mwenyewe mule mule nimo.
Kwa hiyo wewe ni two in one, huku unapuliza na huku unapuliza.
Nang'aa kama kawaida.
Una sifa ya panyabuku wewe.
Unauliza unabwata.
Saumu, Saumu. Saumu kuna leo na kesho.
Najua kuna leo na kesho, lakini pengine unatia chumvi na sukari.
Kwa hiyo mke na mume baada ya kugombana wewe ulipata nini?
Walikuja kuelewana, mimi niliona aibu kuonana tena baada ya kuona wale watu wanaongea, lakini ujumbe ulifika. Mwanamke alipigwa na mimi nikafurahi. Baada hapo kurudiana mimi uso tena chini, nginji nginji za saa hizi.
Uso mdogo kama nukta.
Nukta mbona kubwa kama kidonge cha pilitoni.
Au nukta ndo ndogo, piritoni kubwa.
Nukta ile inakaa hivi shoga, kidonge cha pilitoni kiko hivi.
Kwa hiyo kwa mdogo kama piritoni.
Unauliza unabwata.
Saumu.
Njoo mimi ukisikia mwingine photocopy, mtoto akisambaa, mtoto wa Tanga.
Alafu Saumu unaonekana una mambo ya Kiswahili Swahili.
Uli
Ushawahi kumwendea bwana kwa mganga wewe?
hata siku moja bali naweza mimi mwenyewe kumlegezea licha kwenda kwa mganga.
Nataka umlegeze mtazamaji ilo jicho akuone akutafute.
Halo, mimi ndo Swaumu, mtoto wa Kitanga, mtoto wa Buza kai mashine ya maji namba 5. Mpo? Mkinitafuta mtanipata.
Nikwambie kwamba kama uko kwenu unasema umelanduka, kuna watu wamepinda na kujisokota.
Kabisa.
Kama uko kwenu mnakula nyama, huku kwetu tunakula matembele na ndimu kwa sana.
Kabisa hujakosa sio matembezi, tunakula mabamia ya kuchemsha.
Kwa raha zetu, kwa shida zao watajibeba wao.
Kwa la zetu. Yaani wenyewe na roho zao.
Hivi siku imetokea Saumu umekuja kuvamiwa na kundi la watu unapigwa. Ukome, umezoea umbea, Saumu mbea mbea mbea.
Shoga yangu hilo nalo kweli. Kunifuata hawawezi. Japo kwa hata kama wakija mandazi ya Mungu hayauzwi, akinizidi nguvu na mwili wangu kama huu, kwanza ananianzaje? Huyo kunisukuma hivi tu ajitahidi mpaka niende hadi chini, wataniweza?
Kwa hiyo unajiamini zaidi kwenye mawe.
Najiamini licha kwenye mai mwili wangu tu wenyewe unaje trust it yani.
Fanya siku kwa mfano nimekuja mimi hapa, Saumu ilikuwaje ukamchukua bwana wangu ukaenda ukatembea naye?
Shoga wewe bwana wako nimemchukua wewe umrizishi vya ndani. Alafu wewe na mimi tofauti. Wewe mwembamba mimi mnene. Kwa anavyovipata kwangu na vipata kwako tofauti. Mimi namuongezea, hujasikia hadi nyimbo imetolewa ni minyama tu. Kila akipita ni minyama tu, lakini kuna vitu anavyovipata kuliko kutoka kwako wewe.
Sasa kwa mfano nimekwambia Swaumu, sitaki utembee na bwanangu tena, muache kuanzia leo, nakuja na kuchimba mkwara kama hivyo.
Mimi siogopi utanichimba mkwara, lakini bwana wako kashanogewa kwangu. Mimi nitasema nimemuacha, lakini yeye bado kwangu anakutaka.
We.
Unauliza?
Kuna wimbo wa Khadija Kopa unaitwa Mtie Kamba, unaofahamu?
Si ufahamu, ila nyingine nazifahamu.
Kama unaweza mtie kamba mumeo umzuie.
Najua ile tu mchukulie mume.
Tupe kidogo, tupe, tupe. Huyo ndo Swaumu bwana. Na hivyo ndo visa ambavyo leo anatufanyia. Kiukweli ni ngendembwe za mtu mmoja tu, lakini ni zaidi ya jeshi la watu 11. Mimi nataka niimbie kidogo bwana Saumu. Alihamisha mashati. Eti.
Kiukweli nimeisahau, lakini ninajua vizuri tu hiyo nyimbo, mchukulie mume, mwanamke jeuri mchukulie mume wake ili
We. Mwanamke jeuri dawa yake muibie mumeo.
tena
Kama kamari nzuri niacheni nimbeti mumeo.
huyo huyo
Nauliza ni mchambe, masela ni mchambe.
kausha
Mumeo sikumwita na wala sikumchawia.
tena
Kaniona naita na mvuto film ya bia.
waambie.
Ndivyo ambavyo tunaikamilisha ngendembwe yetu ya leo kutoka huko maeneo ya Keko. Keko sipo ambapo Swaumu anakaa. Swaumu anakaa Buza. Lakini kipi ambacho kimemkuta yeye mpaka kujikuta yuko Keko, mimi sikijui, na inawezekana hata wewe pia ukijui. Nikukumbushe kwamba namba ambayo unaiona hapo chini ina uwezo wa kukufanya wewe kuwasiliana nami na nikaja katika mtaa wako tukaweza kuviona visa, mikasa, ngendembwe kama hizi ambazo leo tumezishuhudia kutoka kwa Swaumu. Hii ni Kwetu ya Wasafi TV.